Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na kutumia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu ameweza kupagawa kweli kweli na video ambayo Mbosso ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa kwenye scene yeye pamoja na Yammi msanii wa kwake Nandy, na watu wanasema kwamba jamani, mbona Nandy hauji kucomment? Nandy bana hawezi kuja kwa sababu huenda moyo wake unajisikia vibaya kwamba jamani, mtoto jamani, si nitamfikisha anakotakiwa kwenda. Ameshaingia kwenye mikono ya watu wa WCB. Unajua WCB wanaaminikaga ni watu ambao wanaharibu watoto wa kike. Yaani wanakutumia sawa, utaenda mjini, lakini mwisho wa siku wanakuja kukuacha. Sasa Zuchu ameweza kupagawa kweli kweli, na yeye amempitisha Yammi pamoja na Mbosso wawe wapenzi rasmi. Ameamua kuwapitisha kabisa. Amesema kwamba yeye hana ujanja. Zuchu amemruhusu Mbosso huyu mwanamke amchukue kwa style tu ile ambayo wamekaa, kwa style ambayo wanashikana shikana, style ambayo wamewekeana, yani unajua zile kila kitu kiko on point, yani kila kitu kimesimama. Kwa hiyo Yammi kalegea, Mbosso haelewi, anaendelea kukazia kamba kweli kweli. Sasa kitu ambacho amekifanya Zuchu baada ya video kuwa imepostiwa, amekuja ku comment kwa Mbosso kama unavyoona hiyo video, akasema kwamba wifi nakupenda sana wifi yangu. Huyu ni Zuchu akimuita Yammi ni wifi tayari, ni wifi na kupenda tayari, nimekupitisha. Wasi kwamba wifi wa kudumu kabisa huyu. Zuchu akasema kwamba Juliet wifi yako ni kajoli kumbe. Zuchu hapo wewe Simba angejua huko aliko au anakuaga nyuma ya kamera. Wasa kwamba kwa nani sasa jamani wifi tena? Wasema mwendo ni ule ule wa surprise tu. Zuchu wifi yako kajoli. Wasema kwamba Mbosso atakuharibia mwana. Barnaba akasema kwamba akaja akacheka kweli kweli Barnaba Kraski. Wasema kwamba unatamani Wasema Barnaba hii itakuwa ni baraa sasa. Zuchu kwa hiyo kaba ndio umekosa, umeamua kutoa siri kweli? Sijapenda. Kiko wapi kijana? Wasema Yammi anakupindua huyo jamani. Wasema Barnaba Zuchu ndoa yangu iko matatani I said. Ila watu sasa kwamba ila watu bana, anyway kwako nimezama penzini, nipatie mazima. Wasa kwamba umecheka kaka. Wasa Barnaba mwanamke wako tayari kashachukuliwa huko na Mshedede. Wasa kwamba mwenye mali umekuja. Wasa kwamba huna maana wewe. Wasema ghafla na divorce anakuwaje kwa mfano. Zuchu imeisha hiyo, sisi tumeshampitisha, Wasafi hatunaga jambo dogo. Wasa kwamba Zuchu ukikutana na divorce kwanza mpe salamu zangu, kisha mwambie watoto wazuri yeye ataendelea kuwaita shemeji. Yaani kwamba mtoto yupo kwa Mbosso na si kwake tena. Wasema acha wivu zamu ya Mbosso naye ashike hako kakiuno ka mtoto. Yaani mtoto huyu atatuua. Samwe Mbosso bado boy. Mbosso bado boy. Okay, alikuwa anamaanisha bad boy lakini kaandika bado. Wasema kwamba Barnaba piga kama hiyo Kraski uachwe mazima. Wasema kwamba Wesu ulimchekea, ngoja uone Mshedede alivyomkazia Zuchu. Wewe umemtisha ni wifi tayari. Wasema wifi kazini, kwa hiyo Yammi ni wifi yako popote au sio hadi kwa Barnaba Kraski. Wasema kwamba Zuchu kwanza Mbosso huyu mwanetu anapenda kuoga sana, anatuchanganya I say. Wasema kwamba kumbe bro hakuwa na makosa kabisa, ona sasa kijana wa kusini anavyo enjoy. Wasema kwamba du I say umbea umenoga. Wasema kwamba Insta kumechafuka, we Zuchu wewe sema ukweli basi. Unamaanisha ni wifi yako kwa nani kwanza? Wasema kwamba Zuchu dada, nyimbo yako umenifunza sana, maana nao nauli situmi. Wasema Mbosso yuko serious with this issue. Yani yuko serious kuliko utafikiri anapewa taji. Utafikiri anapewa taji kweli kweli. Wasema kwamba atavunja ndoa za watu, kwani Mbosso hajaoa? Yuko single huyo kijana. Wanasema kwamba kavunja ndoa ya Barnaba kisha kaenda kwa Mbosso. Najifunza kitu hapa jamani. Wasema wivu tu jamani unawaua. Zuchu wifi yetu tena. Wasema kwamba umejiweka pembeni kama mdomo wa dumu.
ila moyo ila mopao, yani umemsemesha mama mkwe alafu ukajitoa. Unasema kwamba he, una uhakika lakini unasema kwamba Yammi yani watakapiga mawifi zetu huu mwaka mpaka basi mawifi lazima akapige, haka katoto akasikii kanaendelea kubambiwa tu, endelea, lakini si ndo kazi yake, inamuingizia pesa. Unasema kwamba Yammi mimi nampenda mwenyewe, yani hadi sio poa. Lini nitapata nafasi ya kumpata huyu mtoto? Yani ninavyompenda wangejua hata watu wengine kama wapuzi tu. Okay, na tukana huyu sijui vita ya nini hii tena. Wasema kwamba dingi inakuwaje mwanangu? Wasema mji wa moto kweli kweli. Kuna dukuduku hapa jamani. Huyu mwanamke ni wa nani? Ni wa Barnaba au ni wa Mbosso Khan? Wasema kwamba sema kweli jamani Zuchu. Wasema kwamba alafu Nyoli umempeleka wapi? Unasema kwamba Barnaba umejiweka pembeni huyu mtoto atakuja kuwaua. Huu mwaka lazima mfe na pressure. Yaani Mbosso amejua kumnyosha, yani katoto kamelainika, katoto akana ujanja, yani kamependeza kenyewe. I say mimi hata sielewi nifanye nini. Mbosso atapotelea chooni. This time Mbosso atapotelea chooni. Kwa hiyo manake tunakoelekea mambo yanaenda kuwa ya moto kweli kweli. Na Mbosso anavyopenda raha jamani, basi mambo yanaenda kuwa kama yalivyo. Wasema sasa mtoto jamani, mbona mnamvuruga jamani? Mbona mnamvuruga? Hivi nini kinachoendelea? Nini kinachofanyika? Ndio maana mastaa wengi wamechanganyikiwa kweli kweli, na wanamwambia Nandy aje amchukue huyu mtoto, la sivyo kinaenda kuumana, kinaenda kuumana. Bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Mimi sio mwongeaji sana. Nawe pia unaweza kutoa neno lako hapo, weka comment yako hapo chini, sio kutana nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye utakiwa kengele unaigusa mara moja, maana yake hapo nakumeja kisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako kila siku. Enjoy kwa updates zetu ambazo tunakusogezea ewe mwanafamilia wa 2gether Online. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.